Lakini ndoa, yani roho mzuri
ni yule ambao anapenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo unaweza pewa habari ya madhabahu lakini haujakaa. Unaambiwa hiyo madhabahu, wewe hata umeingia devil worshiper. Wewe ndio uliweka hao watu devil worshiper, ama wewe ndio uliwapeleka devil worshiper. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nishaitwa mchawi, nimekomboa mtu na dakika ya mwisho nakwambia hata wale wanasemanga sitaki kusikia watu kama ati ni wachungaji.
Bwana asifiwe. Imebeba watu wengi,
ndio nasikia imebeba hata kunguni, sio panya. Bwana asifiwe.
Sio mende.
Haleluya.
Kwa hiyo napotamka penya meka ende. Kwa hiyo ni mimi ninatamka, hata yule ambaye aliyekurushia ile mende, hata yeye anasikia uchungu, lazima niataka.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Yule aliyerusa ile kunguni, uwe na ufukara wa kazi, uwe wewe mwenyewe unalia, wewe mwenyewe unahangaika, wewe mwenyewe haulali, hauna amani katika usingizi.
Bwana asifiwe.
Nikikuja kuondoa yule roho, ananiataki mimi.
Haleluya.
Kwa hiyo nisipokuwa strong katika maombi,
Bwana Yesu apewe sifa, itakuwa nafanya kazi bure. Bwana Yesu apewe sifa. Salimia mwenzako mwambie uko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tusomee katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 1. Tuende haraka haraka kwa jina la Yesu na msome. Ukisoma usiweke koma. Mwanzie mstari wa 4. Yeremia 1 mwanzie mstari wa 4.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo la
Unasikia ni Yeremia anaambiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Akiwa kwa ndoto anaambiwa.
Haleluya.
Ya kwamba neno la Bwana likamjia Yeremia. Kwa hiyo alikuwa wapi neno la Bwana likimkujia? Alikuwa wapi sauti ikimkujia? Alikuwa wapi akiwa amekaa ama amelala ama anatembea, neno la Bwana likamkujia?
Bwana Yesu apewe sifa.
Na kabla hujatoka tumboni,
Kabla hujatoka tumboni nilikuwa nimekutakasa,
nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii
nimekuweka kuwa nabii
wa mataifa.
Wa mataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Ati kabla hujazaliwa wewe, ati kabla wewe mwenyewe hujaletwa katika dunia hii, haujaumbwa katika tumbo ya mama yako.
Sijui alikuwa anaitwa Waithera, sijajua. Bwana asifiwe. Sijui alikuwa anaitwa Omondi, Mama Omondi. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijui alikuwa anaitwa Mama Mosioka. Haleluya. Sijui alikuwa anaitwa Mama Mora. Haleluya. Kama mama yangu anaitwa Eunice. Alikuwa anaitwa Eunice. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Ati kabla mimi sijazaliwa alikuwa amenitakasa na akanijua na akaniita jina.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Haya masaibu ambayo ninayapitia, yeye alikuwa anajua nitayapitia. Haya ambao madeni ambayo inanifuata, alikuwa anajua nitayapitia.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Hii kilio ambayo ninalia ya familia, alikuwa anajua nitaoa na nitaanza kulia, watoto wangu wananiitisha sukari.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo alikuwa ananijua nikiwa tumbo ya mama yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Haya masaibu ambayo unayapitia anayajua vizuri.
Haleluya.
Ile kilio ambao katika mwaka huu umelia, ukataka ukaenda mbele za Bwana ukiwa na uchungu, ukamwambia Bwana ya kwamba hata kama kuko namna gani, hii imezidi, anayajua vizuri.
Haleluya.
Ndipo niliposema, "Ah, Bwana Mungu wangu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto."
Haleluya.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda
Hata wale sikia, hata wale kuna watu wanaakti ni watu wazima, wanaakti kama watoto.
Aha. Huwezi sema amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo Yeremia alikuwa anajulikana ya kwamba alijulikana akiwa ndani ya tumbo ya mama yake, na akajua ya kwamba kuna masaibu ambayo atayapitia.
Tu aseme hivi. Haleluya. Si kuna mama msichana anaolewa bado nasikiaga na ako kwao. Haleluya. Mbona watu wamenyamaza yawa. Ameolewa na wiki moja. Nasikia mama, nimechoka, si nikuje tu. Walipitana kwa sababu ya nini? Sukari haikukua. Bwana Yesu apewe sifa. Utoto. Rudia hapo. Nilikujua.
Ndipo uliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto.
Siwezi kusema maneno kama mimi ni mtoto.
Lakini Bwana akaniambia,
Lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto,
usiseme mimi ni maana utakwenda kwa kila
maana utakwenda kwa kila
mtu ambaye nitakutuma kwake.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Ukienda kwake,
mimi ni msichana, unajipondoa pondoa zile manini manukato, si ndio? Unajitengeneza kama bi harusi, unajitengeneza vizuri. Sasa unaenda pale unajipondoa, ukiwaambia Bwana Yesu asifiwe, hata kabla hujasema Bwana asifiwe, unaendelea salama, Mungu ame alafu uko nani kaji size hii, unajipangusa hivi hata kabla chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Ndio maana unasikia Biblia inasema hapo, usiseme mimi ni mtoto, maana nitakutuma.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ehe.
Nawe utasema kila neno nitakalokuamuru.
Ehe.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe.
Bwana asifiwe.
Usiwaogope kwa maana hawa niko pamoja na wewe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Usimuogope yule ambaye unakaa na yeye, mwambie ukweli.
Bwana asifiwe.
Umbali Bwana amekutoa mbali. Bwana asifiwe. Ile maisha ambayo unayapitia ni Bwana anayajua. Ile kilio ambayo unalia katika mwaka huu ni Bwana anayajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni kumtukuza Bwana na kumwambia Bwana, mimi sio mtoto tena, nimekuwa mtu mzima. Haleluya. Ile neema ambayo ulinipatia 2023 ninavuka nayo, lakini yale masaibu ya vilio, ya maugonjwa, watu kukufa kwetu kiholela, nimekataa. Naingia mahali pale nikiwa na utukufu, naingia mahali pale kama sina kazi, naenda kuipokea. Haleluya. Waliokudharau watakuona ukibebea. Haleluya. Walioona ya kwamba wewe ni mtoto, wewe sio mtoto tena. Futa lile jina ambalo ni utoto, weka mtu mzima ndani yako, maana Roho wa Bwana akiingia, haingiangi akiwa mtoto, anaingianga akiwa amesimamisha jambo ya kwamba nimenyenyekea, naingia kwa huyu mtu nimumbadilishe.
Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu ni yule yule, hajawahi badilika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo ukikimbia kwa Yesu, raha unaipata. Haleluya. Kuna watu hawapati raha. Kuna watu hawalali usiku. Kuna watu hata kupumua ni shida. Bwana Yesu apewe sifa.
Lakini wewe umepewa pumzi, nasikia tu kupepea, unasikia tu kumuinua Bwana. Haleluya. Maana kuna mambo ambayo Bwana amekutendea mwaka huu, hata kama kuna madeni. Haleluya. Bwana asifiwe. Usimuogope huyo adui, yule adui ambaye amekuangamisha hivi 2023. Unamuweka chini, hatakuwa akikuchezea, hatakuwa akinena maneno yako unayanyamazisha. Haleluya. Hautakuwa ukianza kuongea, Bwana atakuwa akikutetea. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tumekuwa waoga 2023, lakini 2024
Ujasiri. Haleluya. Kuna watu watatembea na ujasiri. Wacha hii ambao umepokea hii mwaka, unaenda kupokea zaidi, unaenda kupokea zaidi. Wewe sio mtoto tena, ulibadilishwa ndani ya tumbo ya mama yako. Hata kama maadui walijua ukizaliwa, hata kama waganga walijua ukizaliwa, leo hii ninakuambia, watajua ukibarikiwa, wataona ukiinuliwa. Haleluya. Yulako ndani yako anaenda kuchipuka tena. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama walikulaani, hizo laana zao zinavunjwa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Zinaenda kwa jina la Yesu. Waliosema hakuna mahali unaenda, ninakuambia leo, ninakuambia leo, wewe sio mtoto tena, hautakuwa mtoto, hautakuwa mtoto. Maana Yeremia alipoambiwa alilukaluka ndani yake, akasema ya kwamba umenitendea, umeweka jambo jipya, nitakuwa nikikutukuza, nitakuwa nikikuinua, nitakuwa nikisema watoto wangu watabarikiwa, familia yangu itabarikiwa, sitaitwa watoto tena, sitaitwa jinsi nilivyo. Haleluya! Waliochukia ndoa yangu ninawaongelesha, waliosema ya kwamba hakuna mahali ninaenda. Haleluya! Kuna watu wanapepea, kuna watu wanapepea katika roho, unafunguliwa anga. Haleluya, haleluya! Mtu asimame na aseme amen. Hey, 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 hey. Kila ambacho Bwana anatenda leo hii unaipokea. Haleluya, Bwana asifiwe. Walilaani mama yako, lakini Bwana amekuja. Walilaani baba yako, lakini Bwana amekuja. Haleluya,
Bwana asifiwe. Haleluya. Kama utabarikiwa na Bwana, pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kuna mambo yanatendeka wapendwa. Bwana asifiwe. Mwaka huu umepitia hali ngumu, lakini Bwana na akasema unaenda makanisa. Ninakuambia naomba na uchungu.
Bwana Yesu apewe sifa. Namuomba aliye hai abadilishe maisha yako. Namuomba aliye hai Yesu akatengeneza njia. Namuomba aliye hai aliyekupeleka kwa waganga wewe, aliyekupeleka kwa mchawi, tunaharibu hawa, tunaharibu hawa, tunawaharibu hawa, hawana nguvu hawa.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Sababu hawakujua wakati ukiwa kwa tumbo ya mama yako ulikuwa unapitia masaibu, mama yako alikuwa anagonjeka. Haleluya! Lakini hawakuwa wanajua. Wakatuma presha kwa mama yako, wakatuma magonjwa kwa mama yako, lakini bado Bwana alikuwa na wewe. Haleluya! Leo ninakuambia kuna kuchipuka tena. Mti uliokatwa, mti uliokatwa mwaka huu ukasema hautachipuka. Mti uliokatwa mwaka huu ukasema hautachipuka. Hey, wao sio Mungu. Bwana anachipua tena. Hey, ilikuwa ni mtu mmoja, lakini Bwana ameweka mazao. Mazao ni mingi, utatafutwa hata wale ambao hawajawahi kukutafuta, hata wale ambao walilaani familia yenu wakatuma magonjwa huko na nyoka zitashambulia. Hey, ile magonjwa aliweka ichomolewe kwa jina la Yesu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Maana wajui pahali Bwana anakupeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna jambo Mungu anatenda. Haleluya. Maana unachukiwa kwa sababu ya kumtukuza Bwana. Bwana asifiwe. Ehe.
Mstari wa 9.
Eh.
Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akaigusa kinywa changu.
Eh. Eh.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Eh. Eh.
Angalia, nakuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme.
Eh. Sikia, anakuweka leo kwenye mataifa. Unaingia 2024 ukiwa na ujasiri. Haleluya. Unaingia 2024 ukiwa na utukufu wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nasikia ya kwamba wakati alipolia mbele za Bwana, Bwana akaweka kinywa. Haleluya. Tunasikia Susan amesema mwenye alikuwa anamsumbua alienda. Wewe usitake kujua
Aliondolewa namna gani? Bwana asifiwe. Usiingie laini ya huyo mtu, ingia kile ambacho kimekupeleka pale. Hata usiongee chochote, hata usitamke chochote, mshukuru Bwana, maana amekupigania mbele ya wale maadui. Yesu amekupigania mbele waliosema utaenda. Hey, unasimama. Haleluya, unainuliwa. Haleluya. Waliosema ya kwamba utafutwa kazi, ndio unaendelea vizuri. Wanafutwa kazi, unawaona wakienda. Hey, haleluya, cheo inapanda. Haleluya, hata mshahara uinuliwe, hata huo mshahara pandishiwa.
Haleluya. Kama alikuwa anakula 200,000, Bwana asifiwe. Si wewe akusogezeka 100 hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Si Mungu umesikia? Si umesikia? Watendee hawa. Bwana asifiwe. Zaidi na jinsi wanataka. Watendee, watendee wakuone kwa jina la Yesu.
Maana wamewekewa madharau, ile madharau mliyowekewa, hata ukiwa kwa ndoa yako unawekewa madharau. Yesu, Bwana Yesu apewe sifa. Hata ukiwa kwa ndoa yako, wengine wanakula, wewe unaendelea kukula moshi, hata ile sijui ya harufu. Haleluya! Hata hii Disemba hautakula harufu, utakula vizuri. Haleluya, utakula vizuri, maana Bwana anakujua. Haleluya, utakula vizuri. Haleluya, utakula kama jinsi hujawahi kula.
Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Elija hakujua wakati aliposema miaka 2, miaka 3 na miezi 6, sio nusu. Nasema miezi 6. 3 and half, lakini sio half. Miezi 6. Haleluya. Yeye aliposema kukakuja kiangazi. Haleluya. Kulipokuja kiangazi, yeye alikuwa anakuliwa chakula ilikuwa inatoka mbinguni analetewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Si hata wewe ukuletee wale masungu nimefanyia kazi. Si wakuletee, pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Wakwambie hii Christmas ni yako. Ninajua venye hali inaenda. Sio hali, wameguswa na Bwana. Haleluya. Pokea kwa jina la Yesu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Aliyedharau madhabahu haya, mwambie 2024 napanuka. Haleluya. Nakuja kwa lesi ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lesi ingine. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha hiyo, wacha niona kwa mtandao, wataniona, watashangaa, wengine watacomment, haya tulikuwa tunamuona ndio huyu, haya ya ya ya.
Kwa sababu ya nini? Venye unaponyenyekea, Bwana alikujua ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako. Mbona sasa hii unahangaika wakati ambao umetoka wewe? Hata dakika hii unalia, mimi ni mtoto mdogo, nitapata kazi. Leo hii milango ifunguke kama jinsi itawahi funguka.
Haleluya. Baba zenu walikuwa wanapitia hali ngumu. Bwana asifiwe. Hata wanalia. Hii mambo ambayo tunapitianga ni wazazi wetu. Msifikirie ni watu wengine. Ni wazazi wetu walikuwa wanapitia. Na hiyo wakati labda wengine walikuwa wanaenda kwa uganga wasaidike, waone kama familia itasimama, lakini familia iko inasimama, ni magonjwa tu, watu wanakufa kiholela. Bwana asifiwe. Mpaka unabaki wewe mwenyewe unajiuliza, hata mimi next ni mimi. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakuna next ni mimi.
Next ni kuenda na Prado. Haleluya. Next ni kujenga nyumba mzuri. Haleluya. Next ni kuguswa na Bwana. Uwepo wa Bwana unatembea na mimi. Haleluya. Mahali sijawahi kanyagisha lango na nikanyagishe kwa jina la Yesu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Si wengine wetu hamjawahi enda State House? Eh? Eh? Bwana asifiwe. Si mkanyagize miguu yenu, mwitiwe kazi State House. Haleluya. Ya mshahara mzuri. Haleluya. Sababu yani hawa wa chini wakiwadharau, kule juu Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe. Enda kumaliza kwa jina la Yesu.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya ufalme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Ehe. Ehe. Bwana asifiwe.
Leo hii Yeremia aliwekwa juu ya mataifa. Si alikuwa anachekelewa, si alikuwa anadharauliwa.
Bwana asifiwe.
Leo hii amewekwa juu ya mataifa.
Bwana asifiwe.
Leo hii Sofi umewekwa juu ya mataifa. Tembea kwa hiyo police station, wakuwe wewe ni askari, wanakupigia halo, Bwana asifiwe. Wakati ukiingia tu wanasema
Madam, si ndio inakuwa aje? Madam, nisaidie na hii kesi, na si wewe una kesi. Bwana asifiwe. Hata wewe unaongea tu. Nilikuwa na jamaa moja hapa, jamaa moja alikuwa amesoma. Bwana asifiwe. Na akaandikwa kazi, yani ni kama roho ya kitu kama hiyo. Alipoandikwa kazi pale akavaa kasuti, tai, alafu akikuangalia tu hivyo unasema na huyu jamaa amesoma. Nikusaidie aje? Ingia kwa ofisi ya na hapa ofisi yeye ni kuandika tu barua mkubwa, hawa watu wanataka hivi. Ilibidi akae kwa hiyo kiti na hata yeye aitishe hongo. Bwana asifiwe. Alikaa kwa ile kiti, angalia. Alipokaa kwa ile kiti, Bwana asifiwe. Akakaa kwa ile kiti, jamaa akachafu akiingia katika maisha yako, anasababisha kila kitu hauwezi pata. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Ndio maana unasikia ya kwamba Yeremia aliambiwa katika mataifa wengi watakuja kwa sababu yako.
Haleluya.
Katika mataifa
Hawajui ni mataifa gani, haujui hata ni Rwanda ama ni Kenya, sijui wote. Lakini wewe uko hapa, watu wanakuja tu wanakufuata kwa sababu ile kitu ambayo iko ndani yako ni zaidi ya ukuu, si utajiri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo wale ambao wanakuchukia, wale ambao wanaona unaomba Mungu lakini ni kama Mungu wako akusaidii, mwambie sasa nimekutangazia, usiwahi ongea hiyo mambo tena. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Usiwahi ongea hayo mambo tena, maana anatumaniwa haraka sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu naye mtumikia ni zaidi ya chochote ufanyavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana unasikia alimweka juu ya mataifa. Juu ya mataifa.
Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ukito wa mionzi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaangalia neno langu ili nilitimize.
Bwana asifiwe. Neno la Bwana limetimia. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Simama na miguu yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Na watakukuta.
Haleluya.
Bwana atakuinua, atakuweka pahali ambapo hata wewe mwenyewe hujawahi wekwa.
Haleluya. Bwana asifiwe. Inua mikono yako juu kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, nataka Bwana ukanipiganie. Nataka Bwana ukanisimamishe. Nataka Bwana, kama sio wewe sijui ningekuwa wapi. Angalia Bwana, ulinijua nikiwa tumbo ya mama yangu. Taja tu hata mama yako, mtaje tu. Mtaje kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama hayuko mtaje tu, kwa sababu umetoka katika uzao wake, katika jina la Yesu Kristo. Taja tu kwa jina la Yesu Kristo. Mtaje, mtaje masaibu aliyokupitia ndio upatikane. Ni kwa sababu Bwana alikujua, Bwana alikujua ya kwamba utayapitia magumu, utapitia masaibu, utalia kwa sababu ya kwamba ulikaa katika tumbo ya mama yako. Kuna mengi ambao mama yako alipitia, kuna mengi ambao mama yako alipitia, kuna kilio ambao kabla uzaliwe ya kwamba ulipitia, ulipitia, ulipitia katika jina la Yesu Kristo. Mwite Bwana, mwambie Bwana Yesu, hakuna aliye kama wewe. Inaweza kuwa ni huduma iko katika uko nayo, lakini unamuita Bwana ikathibitishe ya kwamba alijua mafuta aliyeweka ndani yako, alijua ya kwamba kila ambacho ambao utayapitia ni kwa sababu ya ile mafuta, ile anointing aliyekupaka ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako. In the mighty name of
Jesus. Mwambie Bwana jioni ya siku ya leo, mwambie Bwana ya kwamba ni wewe, hakuna mwingine Bwana, hakuna mtakatifu aliye kama wewe. Napokuita Bwana, napokulilia Yesu, napokupa sifa na utukufu in the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana ya kwamba usiniachilie, hata kama wiki hii sitapokea kazi, hata kama wiki hii nimelala njaa usiku. Bwana, mwambie Bwana, ulinijua hata kabla sijazaliwa, ulinijua hata kabla sijatambulika, ulinijua Yesu, ulinijua. Na hata wa leo najifananisha na mtoto mdogo, hata wa leo najifananisha na masaibu ambao mama yangu alikuwa anayapitia. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana ya kwamba Bwana usinisahau wakati unapoenda kutenda, wakati ambapo Bwana unaenda kujinjilisha, wakati Bwana unaenda kufungua njia, wakati Bwana unaenda kuondoa ndoto mbaya katika maisha yangu, ndoto mbaya kwa maisha yangu, maroho za kila aina ambazo zilikuwa zinanishambulia. Yesu, ninakuita, ninakulilia Bwana. Shatabaganda baboshaya, in the mighty name of Jesus. Aliyekujua atakujua mwaka ujao. Bwana anabadilisha, Bwana anabadilisha. Aliyekujua ukilia, aliyekujua ukihangaika, aliyekujua ukifika mwisho, aliyekujua ukifika hali ambao haujulikani, katika jina la Yesu Kristo. Aliyekujua, aliyekujua mpendwa, leo hii tangaza wema wa Bwana, tangaza ushindi wa Bwana, tangaza, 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 tangaza wapendwa, tangaza, tangaza, tangaza. Inaweza kuwa ni magonjwa iliweka delay katika mwaka huu, inaweza kuwa ni ndoa iliyowekwa delay katika mwaka huu. Tangaza, tangaza, peana habari kwa Yesu, peana habari, mwambie Bwana usinisahau, mwambie Bwana usinisahau. Nafungua Jehova Jire Baba, roho yako kanene na mimi, nafungua Bwana majeshi, Yesu kanene na mimi, in the mighty name of Jesus. Ninakuita Bwana, ninakuita, ninakulilia Yesu, ninakulilia Yesu, ni wewe Jehova Jire Baba, hakuna Mungu aliye kama wewe, aliyenidharau Jehova Jire Baba, hataniona Bwana mabwana, hataniona nikiteseka, hataniona nikifika mwisho, hataniona Bwana, hataniona Jehova Jire Yesu nikifika hali ya kugive up, in the mighty name of Jesus. Yesu, sitakata tamaa, nimekataa, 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 nimekataa. Kama jinsi ambapo Musa wakati alipomtoa watu wa wana wa Israeli kufika kule jangwani, Biblia inasema ya kwamba alipofika kule jangwani walianza kumwitisha chakula walikuwa wanakula, walianza kumwitisha wako na kiu ya maji, walianza kumwitisha ya kwamba ni kama Bwana ametuachilia mahali tuliyokuwa, tulikuwa tunakula vizuri, mahali tulikuwa tunakaa vizuri, hata kama mateso ilikuwa mingi, hata kama mateso ilikuwa mingi, lakini tulikuwa tunakula, tulikuwa tunakula, tulikuwa tunakula. Mwaka huu hata kama kumekuwa namna gani, hata kama ya kwamba ni kama ulikuwa Bwana, ulikuwa hali ya kusema ya kwamba maisha ya Nairobi ni kama imenifika, ni kama imenifika, ni kama imenifika. Ninakuombea, ulikuwa ndani ya tumbo ya mama yako, Bwana alikuwa anakujua. Ulikuwa ndani ya tumbo ya mama yako, alikuwa anajua, alikuwa anajua kuna wakati ambapo utafika mwisho, kuna wakati ambapo utagive up, utagive up, utagive up. Marafiki watakuachilia, marafiki watakuachilia, lakini leo ninakutangazia usigive up. Bwana anakuja upesi, Bwana anakuja upesi, Bwana anakuja upesi katika jina la Yesu. Bwana anakuja upesi, Bwana anakuja upesi kumlipa, kumlipa, kumlipa na yale ambayo ulikuwa unatenda, yale ambayo ulikuwa unatenda katika Jina la Yesu Kristo, ambao ulikuwa unatenda umekuwa mingi, na kuondolea hiyo madeni, na kuondolea hiyo madeni katika jina la Yesu Kristo.